Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Tanasha Donna Oketch naye kaamua kwamba kama ni kuchekeana Kichina, basi wacha tuchekeane wote.
Basi tuchekeane. Unachofanyia Mimi Mars, acha na mimi nikufanyie. Yani hamna neno.
Hao ni washikaji.
Sasa ndio hapo nashindwa kuelewa.
Naona Tanasha Donna Oketch kamwandikia maneno matamu kabisa.
Ya, kabisa. Si ndio hapo nawaza hivi ukipita kwenye page yake hakuna aliyemfollow mwenzie?
Nani?
Angalia kidogo ili tutoe taarifa ambayo ipo kamili. Kwa sababu unakuta labda ni washikaji washajifollow Tanasha na mwenzie Mimi Mars.
Wacha hapa tuangalie kwa Mimi Mars. Mimi Mars kama amemfollow Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Mimi Mars kama amemfollow Tanasha Donna Oketch, kamfollow.
Kamfollow.
Na Tanasha je? Tuone kama pia naye kamfollow Mimi Mars. Tanasha kama kamfollow Mimi Mars, Tanasha kama kamfollow Mimi Mars. Mimi Mars kamfollow pia.
Kamfollow pia. Kwa manake watu huenda ni sasa hivi au ni zamani. Hapo sasa kujiuliza mimi na wewe hatujui. Hii issue ni ya sasa hivi au ni ya zamani.
Au ya zamani.
Umeona, hatujui kikweli. Yaani hapo ndo inabaki tu, huenda ni leo leo tu hapa pap pap.
Tabaki story, story, yeah.
Yaani unajua sometimes hata kujifollow ni chapu, ni kitendo cha dakika ngapi tu? Cha dakika hata moja mbili. Yaani kwamba hapo kafanya hivi na mimi nafanya hivi, anamfollow hapa anamfollow, maisha yanaendelea.
Sema kitu kimoja ambacho mimi nimefurahia ni kwamba Mimi Mars anajaribu kujitoa kwenye skendo.
Okay. Zile mbaya. Zile za kwamba anatoka na Diamond. Ile mara si nini.
Maana hapa hivi anataka kumhakikishia Tanasha kwamba yeye na Diamond no kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea. Kwa hata Tanasha asijisikie vibaya.
Lakini kunaweza kukawa na kitu ambacho kinaendelea. Kwani shingapi? Kwani kudeti na mpenzi wako ndo kwamba labda tunafuta urafiki?
Hapana.
Hapana. Inawezekana kuna vitu bado nyuma ya pazia vinaendelea.
Vinaendelea. Ni sawa huenda kama watu wanavyodai kwamba Hamisa ni rafiki yake na Tanasha, lakini huenda wanavyodai watu kwamba Hamisa anakuwa bado yupo, huenda bado yupo na nani? Na Diamond, lakini bado wao wanapiga story kama kawaida, ni marafiki Tanasha na Hamisa.
Na Diamond.
Kwa hiyo hapa hivi anaweza kabaki kama rafiki yake, lakini akawa ana vyombo
Vinagongana.
vinagongana. Umeona?
Kweli.
Ndio hivyo. Kwa hiyo hatujui kikweli kwa ndani zaidi, lakini ndio hivyo.
Sasa Tanasha bwana amechukua nanili
Ile amelipost.
ile post ya Mimi Mars kama ilivyo, aka screenshot alafu akaja akaripost naye kwenye Insta story yake na kuandika kwamba thank you my darling.
Okay. Unaona? Kwa inaonekana hawa watu wanajuana bana hawa.
Mimi Mars. Sasa Tanasha manake yeye marafiki zake wote ni wanaskenda kutoka na Diamond bwana.
Kwa maana yake.
Hamisa Mobetto watu wanasema Tanasha huyu Hamisa anakuchukia kizungu.
Alafu
Huku nyuma pazia bwana unajuana na nili.
anapita na Mondi kama kipindi kile baada ya Hamisa kuonekana yupo kwenye gari na Diamond na mtoto wao.
Anatoka na Diamond bwana.
Alafu akaja kumwambia hivi, yani wewe unakuwa na urafiki na mtu alafu bado anaendelea kutembea na aliyekuwa mume wako. Yaani hivyo inakuja kweli hiyo, maana yake unamshauri, maana yake si afanye maamuzi ya kuachana naye, si afanye maamuzi ya urafiki ufe, lakini anakuambia yeye haya yale mambo shasamea, huwa baby chuki na yale yote amefundishwa na mtoto wake. Amefundishwa kusamea, amefundishwa kupenda, amefundishwa kufanya kazi na kutobeba chuki moyoni mwake.
Kwa uwepo tu wa mtoto wake duniani.
Kumebadilisha mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu akuja kumbadilisha Tanasha kwamba eti kuanzia leo mimi naanza kumchukia mtu fulani. Hataki hayo mambo, aseme kwamba kama mambo yashapita yameshapita, tufanye mambo mengine.
Kwa manake hata kama Mimi Mars anatoka na Diamond shauri yao.
Yaani yeye ameshatoka kule kwa Mondi sasa hivi. Kwa na Mondi anajua kwamba yule Diamond ni mwanaume na yeye hawezi kukaa bila mwanamke. Na mimi itafikia point kama nikihitaji kuwa na mwanamke, mwanaume, nitakuwa na mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hiyo anaweza kumruhusu tu na akabaki na ushikaji wa kina Mimi Mars, kama Mimi Mars atakuwa anatoka na Mondi, akabaki na ushikaji na kina Hamisa. Wewe unafikiri ndio hivyo watakuwa wanaoneana aibu kuulizana maswali vipi, lakini Diamond wewe alikuwa anafanya hivi na hivi. Wenyewe lazima waoneane aibu, huwezi kumuuliza hivi hivi Diamond alishakufanyia hiki na hiki na hiki. Sidhani. Ni aibu unajua kwanza kuelezea mimi basi nimesha kunipiga kibuti bana siku moja hivi na hivi. Hawezi akapiga hizo stories za hivyo. Kwanza piga stories zingine tu za maisha unabadilishana, lakini vipi lakini Diamond yupo. Unajua yani lazima kwa mfano Mimi Mars sasa ndo mtu wake na Mondi. Alafu Tanasha amuulizie vipi Diamond yupo? Alafu unajua huyu hapa shagaza na Mondi. Unajisikiaje? Lazima aumie. Mbona anauliza Diamond yupo wa nini? Yupo.
Unasemaje kwa shida naye? Yaani lazima ajisikie vibaya sana. Kwa hata lazima sema mbona ananiulizia?
Lazima aanze kustukia mchezo. Anataka kuomba hela ya matumizi nini?
Anataka kuomba matumizi au anataka
Unajua wanawake anaona wivu hata mwanaume anapotoa pesa kwenda kwa watoto wengine.
kwa watoto, hata kama yeye si kwamba unajua labda anakuja na hela, labda amekuja milioni 5, anasema hizi milioni 2 nataka natumia watoto, mama aliniambia jana kwamba hasa hela zote hizo si nini nini. Kwa hiyo anakuwa vile anakula, yani mtoto anakula, yani anahisi yeye ndio mwenye haki zaidi kuliko wale watoto wengine.
Anaona kama anakula bure.
Kumbe huenda wangekuwepo wale watoto, hata wangekuwepo hata usingekuwepo pale, ila kwa sababu waliondoka na wewe ndio ukapata nafasi ya kuingia.
Kumbe sio.
Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hali yote kwamba mimi bana Diamond na watoto, inabidi na mimi niwaheshimu kama watoto wa kwangu.
Harisi wangu.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio maana hata kama Mimi Mars basi anatoka na Diamond anajaribu kuwa sawa na wake wenzake.
Na wake wenzie. Kama inavyosemekana kwa watu, japokuwa yeye mwenyewe ashakanusha kwamba mimi siwezi na ninaimbiwa nyimbo nyingi sana.
Lakini sasa hivi naona kama imeshakata hivi, au kwa sababu Diamond yuko busy na show.
Diamond yuko busy sasa hivi anazunguka mapicha picha kama kawaida.
Akirudi nyumbani mapicha picha yanaendelea.
Sasa hivi kidogo pamepumzika, upepo umekata wa Mimi Mars.
Yeah, pamepoa.
Unajua watu hapo Bongo bana, kwa kuna mlipuko. Yaani wako kuna mlipuko, kitu pop kinalipuka, yani hata ndani ya siku moja inakuwa ni trending story kila sehemu, ukipita tu nini, ukipita hivi nini, kesho yake tena inapigwa pigwa, kesho kutwa inakuwa imekata, watu wanarudi kwenye mambo ya zamani kama kawaida.
Ni kama vile mabomu.
Acha kama ile dada wa connection ya siku kashasaulika, lakini kipindi kile alikuwa angeamua hata kujiua, angejua tu bure. Wakati ya ilikuwa kila mtu alikuwa anaongelea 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 sana.
Nani Grace? Lakini Steve anamuona tu wa kawaida.
Kawaida imeshapita, yani wanawake washachukulia ni kawaida tu, ni maisha ya kawaida sasa. Cheka, yani wote tu, yani waga tuna vibe fulani, afu mwisho wa siku inakuja inakata. Kwa Mimi Mars kumuishi mtoto wa Diamond, huenda ni familia kweli nanili Diamond na Mimi Mars wana ushikaji mkubwa sana, mpaka anafikia tu anawapenda Mimi Mars watoto wa mshikaji.
Ilikuwa ni story.
Sema nawapenda sana watoto wako wote, yani mimi nawapenda sana kama hasa kale katoto ambao unafanana nako ka Kenya, nakapenda sana kale katoto. Kwa hiyo ndio maana ameamua kukawishi ka nani, ka NJ.
NJ.
Kwa hiyo mamake na akasema basi sio kesi, kumbe ashaga jifollow zamani sana.
Thank you my darling.
Akam thank you my darling, alafu kaandika Kispanyola pale sini kinini kile.
JKTBT.
So watajua tu, watajua wajui. Wakina Hamisa walisema wenyewe wanajua, ndio maana siku hizi anakomentia ma Kifaransa.
Anawashushia Kifaransa, Kiitaliano tu.
Kwa hiyo lazima wajue kwamba kumbe ni changamoto ya mambo. Kwa hiyo ni burudani kiukweli. Mimi nafurahi sana kwanza. Kama hakuna kitu kibaya kinachoendelea, kaamua tu kumuishi mtoto kama mtoto na hakuna kitu kingine kibaya, si nini mara imeenda hivi na hivi. Au anamnafikia anamchekea Kichina. Hamisa naye, Tanasha naye kaja kujibu kwa upendo kabisa, akaja akashow love, akamjibu akasema asante sana.
Kwa kama ni kuchekeana Kichina basi wote wamechekeana Kichina.
Basi wanachekeana, amemjibu, hajatia kinyongo. Unajua angekaa kimya na maneno ya watu angeanza kusema hivi, na Mimi Mars kajipendekeza, Tanasha kakausha.
Kajipendekeza, Tanasha kakausha.
Lakini Tanasha hivyo na roho ya kizungu, roho ya Kitaliano, ameona ile akasema acha nifanyeje, nimjibu, na akawa amemjibu akamshukuru sana.
Ni reposti.
Ndio hivyo ungwana tunasema, ungwana ndio huo.
Kweli.
Angevimba akasema ngoja nimkaushie, safari bado kubwa sana kwenda katika maisha yake.
Ingekuwa ni shida. Yeah.
Kwa lazima tusapotiane na umkubali kila mtu anayekusupport kwenye kwa kila kitu, hata kama ni kitu kidogo.
Yeah. Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.